Hali inazidi kuwa mbaya sana kati ya Israeli pamoja na Iran, ikiwa imeingia katika hatua mpya sana, lakini pia mzozo mkubwa unaibuka katika mataifa mbalimbali ikiwemo Urusi pamoja na Marekani. Na tunafahamu sasa hivi hali ilivyo, majengo makubwa, makao makuu ambayo ni muhimu sana katika afya za binadamu, lakini pia katika mahitaji ya binadamu yanazidi kuteketea. So leo nimepitia kwenye ukurasa wa Instagram, nimekutana hii video inasema kwamba kwa nini Urusi hakuweza kuunga mkono au kusaidia Israeli dhidi ya hizi vita ambazo zinaendelea. So majibu ni haya, lakini pia watu wa pembeni ambao wamecomment wakasema kwamba Urusi sasa hivi naye yuko busy na vita ambayo Urusi pamoja na Ukraine. So ni ngumu sana kuingia katika vita nyingine wakati kuna vita yake ambayo inamsubiria sana. So atatumia muda mwingi sana kusaidia majirani zake, alafu aliyakuwa na yeye ana kipengele, silaha nyingi zitatoka. Sasa nimekutana hii video, hebu isikilize alafu utaniambia maoni yako hapa kwenye Bongo Plus TV. Inaitwa Riziki Bwana.
So Irani inashambuliwa kwanza na Israel, lakini sasa Marekani wameingia pia wanaishambulia. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini Urusi haijaingia na kuisaidia Iran. Urusi ilifanya hivyo wakati Bashar wa Syria alipokuwa matatani, Urusi iliingia ikamsaidia. Kwa nini haijafanya hivyo sasa kwa Iran? Kuna sababu kadhaa. Kwanza, kwa sababu Urusi iko busy na Ukraine, wana vita yao huko, kwa hiyo wanaona badala ya kuingia kwenye vita nyingine basi bora aendelee kupambana na vita yake Ukraine. Lakini cha pili ni kwamba vita hii inayoendelea inainufaisha Urusi. Kwa sababu ya vita hii, bei ya mafuta imepanda. Urusi kama mmoja wa wazalishaji wakubwa wa mafuta ananufaika bei inapopanda. Lakini tatu ni Urusi na uhusiano wake na nchi kama Saudi Arabia, UAE, ambazo zote haziipendi utawala wa Iran na wanataka uanguke. Kwa hivyo ni wazi sasa kwamba Urusi inathamini zaidi uhusiano wake na hizi nchi zingine, na inaona badala ya kujeopardize, kuupoteza huo, kujiingiza katika vita ya Iran, kuisaidia Iran, ni bora ikae pembeni tu iangalie mambo yanavyokwenda. Lakini kingine ni kwamba Urusi sasa inaonekana inataka kujiposition kama mpatanishi. Utaona kwamba baada ya vita kuanza, baada ya Israel kuishambulia Iran, Urusi ilitoa statement na ikawa inasisitiza amani zaidi, katika wakati ambapo Urusi ina hamu ya kurudi katika jumuiya ya Umoja wa Kimataifa au jumuiya ya kimataifa, wanaona bora wakae pembeni ili kwamba atakapoanza kutafutwa msuluhishi kati ya hawa watatu, Iran, Israel na Marekani, basi Urusi iwepo karibu hapo, kwa sababu sasa Urusi inazungumza na Marekani, lakini pia Urusi ndio nchi pekee nje ambayo iko nje ya Middle East, lakini pia haipo katika Ulaya na wapi, ambayo ina mazungumzo ya moja kwa moja na Iran. Kwa hivyo anapotafutwa mpatanishi, basi Urusi ni nchi pekee ambayo itakuwa na credibility hiyo ya wao kukaa katikati na kujaribu kupatanisha pande zote hizi. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinasemekana kwa nini Urusi haijajiingiza moja kwa moja kumsaidia Iran katika vita hii.